Bariki jina lako Yesu na kulitukuza mfalme wa majeshi. Tunasema asante maana umekuwa ukitoa unabii mahali hapa na unatimia. Yesu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Uinuliwe mfalme wa majeshi. Tazama ni wakati mwingine ambao tunaenda kula na kunywa mezani pako. Ninakusihi mfalme, neno lako litakapoenda kupita likawa sababu ya kuinua nafsi zilizokata tamaa, likawa sababu ya kuponya watu ambao wako mahali hapa wanaumwa, likapite na kutuonya sawasawa na mapenzi yako. Ninakusihi mfalme, neno lako litakapoenda kupita siku ya leo likawa sababu ya kurudisha nafsi zilizorudi nyuma Bwana.
Tukishakuja kwa Yesu huku ni raha. Kutoka mlango wa 6 mstari wa 2 mpaka wa 7. Nakaribisha watazamaji wote wanaotufuatilia kwa mitandao ya YouTube, ya Facebook, Instagram, kwa akaunti ya Mtumishi Beni. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo mlioko katika hema la Yerusalemu. Semena amina. Nitaongea kwa muda mfupi. Kichwa cha somo: kwa hapa ulipofikia usirudi nyuma. Kwa hapa ulikofikia, mwambie mtoto wa Yesu, mwambie mwenzako mtoto wa Yesu, kwa hapa ulikofikia usirudi nyuma. Nchi ya asali na maziwa inakusubiri. Si useme amina. Kichwa cha somo ni kwa hapa ulipofikia usirudi nyuma. Kwa hapa, na kweli na mimi nakwambia, kwa hapo ulikofikia nyuma unafuata nini? Amina. Kutoka mlango wa 6. Amen.
Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 8.
Amen.
Amina. Kisha Mungu akasema na Musa
Kisha Bwana Mungu akasema na Musa, akamwambia maneno haya.
akamwambia, mimi ni Yehova,
Anajitangaza yeye ni Yehova.
nami nilimtokea Ibrahimu,
Na mimi niliwahi kumtokea Ibrahimu, nilimtokea Isaka, nilimtokea Yakobo.
Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Nilimtokea tu kama Mungu mwenye enzi.
bali kwa jina langu Yehova
Lakini kwa jina langu hili Yehova
sikujulikana kwao.
sikuwahi kujulikana kwao au kujua kwamba mimi ni Yehova.
Tena nimelithibitisha agano langu nao
Tena nimelithibitisha agano langu na hawa wana wangu wa Israeli walioko Yerusalemu.
la kuwapa nchi ya Kanaani,
Na waapia nitawapa nchi ya Kanaani.
nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
Mtakaa huko pamoja na kwamba haikuwa ya kwenu, lakini mtakaa hapo.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao
Tena zaidi sana, nimesikia vilio vyenu mnavyolia kulingana na mahali mnapita.
wana wa Israeli, ambao Wamisri wanawatumikisha.
Nyie Waisraeli ambao Wamisri wanawatumikisha.
Nami nimelikumbuka agano langu.
Cha kwanza nimekumbuka agano langu.
Basi waambie wana wa Israeli,
Na waambieni hivi Waisraeli hapa, Yesu ni Yehova.
mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke
Na ninyi Yesu ameahidi atawatoa ninyi mtoke chini.
chini ya mizigo ya Misri.
Hamtakaa tena chini ya mizigo ya Misri. Natamani hata mngesema amina.
Amen.
Tena na tena, ehe.
Nami nitawaokoa na utumwa wao,
Na Yesu atawaokoa na utumwa wote ambao adui amepanga.
nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa
Alafu sikiliza, atanyosha yeye, nao nyosha mkono hivi. Yesu atakukomboa kwa mkono ulionyooshwa. Unakunja na ngumi, kunja ngumi. Atawaokoa kwa mkono ulionyooshwa. Ehe.
na kwa hukumu kubwa.
Alafu atahukumu watu wanaopambana na wewe.
Nami nitawatoeni kuwa watu wangu.
Alafu sikiliza, utakuwa mtoto wa Yesu.
Amen. Nitakuwa Mungu kwenu,
Aha, atakuwa Mungu wako.
nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova
Mtathibitisha kwamba Yesu ni Yehova.
Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Alafu ndiye Mungu wenu. Anawatoa mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Nami nitawaleta hata nchi ile
Na yeye atawapeleka mpaka nchi
ambayo naliinua mkono wangu
ambaye alinyosha hapo mkono wake.
niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu.
Niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hiyo sasa mmepewa iwe ya kwenu, semena hata amina. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Mimi ni Yehova.
Yesu ni Yehova. Si useme amina. Kwa hapa, Kwa hapa ulikofikia. Natamani ungeniangalia. Kwa hapo ulikofikia. Usirudi nyuma. Na wewe sema sitarudi nyuma, Yesu nisaidie. Amina. Sikiliza, safari ya Yesu na watoto wake inaanzia ulimwengu wa roho.
Hivi mmenielewa? Wakati wanaenda, nisikilize, inakuja kuonekana kwenye damu na nyama unapofika pale Yesu ambako amepaandaa, ndio watu wanajua, he, kumbe ulikuwa umeanza safari. Kwa hiyo hapo katikati, wakati unatembea na Yesu, nisikilize, unaweza wewe mwenyewe ukakata tamaa, kumbe ulimwengu wa roho wingu linaenda. Hebu fanya wingu lako hivi, twende nalo, twende, twende, lilete, lilete tu, twende, twende, lilete mpaka, lilete mpaka kwenye magoti, njoo tu, njoo, njoo, liweke magotini. Sema ndipo wingu la Yesu lilikofika kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Sikilize, maana dakika zangu ni chache. Nitajitahidi tukufundisha. Ile angalia, lile wingu linavyoenda, wewe unakuwa ulioni, lakini ulimwengu wa roho linaonekana. Sikiliza, shetani anakuwa analiona na Yesu analiona. Shetani anachofanya ni kukukatisha wewe tamaa ili upishane na wingu. Umenielewa? Ili wewe ufike mahali Yesu. Wengine hamnioni kwa ajili ya ufupi. Sasa ili wingu nisikilize, shukeni, twendeni na mimi. Twendeni. Ili wingu linatembea na wewe. Hawa ni malaika. Natembea, natamani kuna mtu anataka kutembea na wingu aje hapa. Wametosha, wametosha. Hey, ingieni hapa. Ingieni hapa. Sawa. Sasa sikiliza. Na Bwana Yesu hawatendei hivi hivi. Sasa twendeni tu, njoo. Sasa mimi nataka niwe mmoja wa wingu lenu. Unaona eh? Mnaona ili wingu? Safari hii ni ya ulimwengu wa roho, haionekani. Lakini damu na nyama kumbe ilishaanza. Alafu saa hiyo wakati nina ahadi za Yesu. Yesu ananiambia nitakubariki, nitakupeleka nchi ya ahadi. Lakini mimi sijui na bado nikalala njaa. Nikalala nini? Watoto kesho yake wakarudishwa. Kesho kutwa yake mwenye nyumba akainuka. Lakini nina ahadi za nani? Na safari inaenda. Twendeni tu, twendeni kidogo. Sasa sikiliza. Sasa kwa ajili ya shida ya nani nataka twendeni kwa hivi kidogo. Sawa? Hivi. Unaona eh? Sasa sikiliza, angalia kinachoenda kutokea. Nakwambia kuhusu Kutoka 12. Hata nikimaliza wale mnaojua kuangalia angalieni vizuri. Sasa sikiliza, kesho kutwa yake babu kang'atwa na mbwa kijijini. Sina hela, nikaanza kuumia. Nimeanza kuinama. Twendeni mbele. Wingu linaendelea, njoo kwa hapa. Si ndio eh? Angalieni, twendeni tu, twendeni. Unaona eh? Sasa naanza kujisikia vibaya. Wingu limeenda, ingia na wewe kwenye wingu. Sio unabeba wingu bila wingu. Sasa sikiliza. Wingu limeenda, wingu limeenda, lakini limebeba ahadi. Simameni hapo. Kuna walioenda nao, mimi nimekata tamaa. Yesu anashusha majibu, niko hapo. Unaona? Kukata tamaa unaachana na wingu. Lakini hilo wingu limebeba full package. Unaona hizi nani? Hizi nani? Hivi box ni majibu ya watu. Sasa yale majibu mimi hayawezi kunipata maana tayari nimetoka kwenye wingu. Mnanielewa watumishi wa Yesu? Ndio maana Yesu anakuambia kwa hapo ulikofika usirudi nyuma. Sema iwe mvua, iwe jua, Yesu nishike mkono, sirudi nyuma. Kwa wingu unapoliacha, kumbe muda umefika na Yesu amejiapiza kwa maadui. Unaporudi Yesu anaanza kufedha, anaambia oh, wamemwacha Yesu. Alafu maadui anasema tulijua. Kumbe wewe unatembea hapa lakini wingu liko juu. Hivi kuna mtu mmoja anaweza akasema amina? Baada ya hapo ili wingu linageuka, majibu yanaonekana. Ili wingu ligeuke, majibu yaonekane juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Waisraeli walishatoka, safari ilishaanza. Wakati inaanza ni Yesu ameianza. Wakati wanaenda hadi ziko. Tena anasema amelikumbuka agano. Akasema hivi, sasa unisikilize wewe. Aliwahi kusema na Ibrahimu, hukuwahi kumuona. Ni ukweli. Aliwahi kusema na Isaka, hukuwahi kumuona. Ni ukweli. Aliwahi kusema na Yakobo, hatukuwahi kumuona. Ni ukweli. Simseme hata amina. Akasema kwao nilijulikana kama Mungu mwenye enzi. Akaapa sitajulikana tena hivyo. Kwako wewe ninaapa nitajulikana kama Jehova. Yesu ajulikane kama Jehova kwako tangu. Jehova maana yake ni nini? Saidieni. Bendera ya nini? Kwa hiyo kuanzia sasa peperusha, sema Yehova, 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 Jehova, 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 Jehova. Umenielewa? Si useme amina. Nafundisha kwa hapo ulikofika, usirudi wapi? Unaporudi unaacha wingu linaenda. Na Yesu amejiapiza, hakuwahi kujulikana kama bendera ya ushindi. Nataka nikwambie hamna bendera inayopepea isionekane.
Hata kama ni ya chama ambacho hakina mtu, lakini ikipepea wasio na chama na wenye chama watakiona kwamba kipo. Ina ofisi eti ya mlingoti kabisa. Sio hata wachuma, maana sawa hawana pesa. Lakini inaonekana. Nataka nikwambie Yesu akaapa na kuonyesha tu. Alafu nitasoma mahali pa mwisho. Akaapa kwa hao watu sikuwahi kujulikana. Lakini akaapa kwako wewe ambao unatembea na agano kwamba atajulikana kama Jehova, yani bendera ya ushindi. Sasa angalia, unaporudi nyuma manake ushindi ule hauwezi kuja kwako. Inawezekana umekaa miaka mingi, ni kweli hujapona. Umekaa miaka mingi, ni kweli umemuomba kuhusu hilo jambo. Umekaa miaka mingi, umepita mahali pagumu. Hata vyeti hujui vina maana gani. Hata umejiuliza hivi haoni watoto wangu, mbona ninaomba na kufunga? Umekaa miaka mingi unasema na hali ya uchumi ndio imezidi kuharibika, na mimi ndio nimekimbilia kwa Yesu, lakini sioni. Nataka nikwambie bado usirudi nyuma. Yesu ana bendera ya ushindi kwako. Yesu anayo bendera ya ushindi kwako. Sema hiyo bendera ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukaona kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 7, ili nimalize sasa. Mfalme wa Pili mlango wa 7, Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 mpaka wa 8, mistari mitano.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni ule wa 7 mstari wa 3 hadi wa 7.
Amen.
Basi palikuwapo watu wanne wenye ukoma
Hawa ni watu wanne tena wana ukoma.
penye lango la mji,
Alafu wamekaa kwenye lango la mji.
wakasemezana,
Wakaanza kusema wao kwa wao,
mbona tunakaa hapa hata tufe?
hivi tutakaa hapa langoni mpaka lini? Mpaka tufie hapa?
Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa,
Tukisema tuendeni mjini tukatafute kazi, kuna njaa.
nasi tutakufa humo.
Bado tutakufa tu. Yaani kifo cha kukaa hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Bado hata tukikaa hapa tutakufa tu.
Haya, twende tukaliingilie jeshi la Washami.
Sikiliza, tunaamua kuingia kwenye kambi ya jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakiamua wasituue, basi tutaishi.
wakituua tutakufa tu.
Wakituua tulikuwa tufe tu, sio kwa sababu tumeenda hapo. Hiyo ndio hukumu inatufuata.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Wakaondoka kabla ya mapambazuko, waende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizishia Washami kishindo cha mashindo ya magari
Walipofika tu hapo, kumbe hakuna mtu yoyote, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa amewasikizisha masikioni mwao Washami kishindo cha magari ya vita ya kijeshi
na kishindo cha farasi,
na kishindo cha farasi wa kijeshi,
kama kishindo cha jeshi kubwa.
kama jeshi kubwa sana. Kumbe ni watu wanne.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti
Wakaanza kusemezana. Alafu lile jeshi linasema mfalme wa Israeli ameajiri majeshi ya Wahiti
na wafalme wa Misri ili wapigane nasi.
na Wamisri ili wapigane na sisi.
Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado.
Wakaondoka, wakakimbia kukiwepo na giza, wakaacha hema, farasi, punda,
Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
kila kitu kama kilivyokuwa.
Wakakimbilia wapate kujiokoa nafsi zao.
Wao wakakimbia waokoe nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, usirudi nyuma kwa hapo ulikofikia. Kwa hapo ulikofikia usirudi nyuma. Wakoma walikuwa wanne, wakoma wa mikono haikamati kitu yoyote, licha ya kwako, sembuse ya kwako inakamata, iko vizuri. Umenielewa? Ni wakoma. Waliko kuna njaa, waliko kuna nini? Wakasema tukibaki hapa hukumu yetu ni kufa kwa njaa. Sijui unanielewa, naomba msiame. Tukienda mjini hukumu yetu ni kufa kwa njaa. Bwana atusaidie. Tukiamua kwenda kambi ya Washami ambao ni maadui zetu, kitu watakachofanya cha zaidi labda ni kutuua, ambayo tulikuwa tufe. Watakuwa wameturahisishia tu kupunguza maumivu. Wakasema nisikilize, lakini wakiamua watatuacha tukiwa hai. Sasa wakaamua nyuma haturudi, tunaenda mbele. Na wewe nyuma usirudi, tunaenda mbele na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ni wao na liwe, tunaingia kambi ya Washami. Hawana cha zaidi cha kutufanya. Wakaenda, nisikilize sasa napokuambia. Wakati wanaenda njiani, Yesu akaagiza mbingu ikashusha malaika. Nataka nikwambie hatua moja hivi ni kishindo cha maadui wanasikia tu. Maadui wakasikia, wakikanyaga wanasikia tetemeko, wakikanyaga wanasikia tetemeko. Maadui wakaamua wakakimbia, wakasema Yesu Rudi nyuma. Unaporudi nyuma unamzuia Yesu asiwasikizisha adui zako kishindo. Narudia, unaporudi nyuma unamwambia Yesu, maadui zangu usiwasikizishe kishindo. Nataka nikwambie kama kilikuwa cha kwa ukoma, wewe una Yesu wala sio mkoma. Cha kwako kina nguvu kuliko kile, tena kina napanapana. Kishindo cha mguu wako mmoja ukikanyaga kinatoa radi, kingine ukikanyaga kinatoa tetemeko, kingine kinashuka kama nyundo. Kishindo cha mguu anaagiza jeshi. Kwa nini unarudi nyuma? Kwa nini umeanza kulaumu kuhusu majibu yako? Kwa nini unaona kama unachelewa? Kwa nini unaona kama Yesu amekusahau? Kitu gani kinasababisha urudi nyuma? Na huko nyuma kuna nini umekiona? Waisraeli wanasema bora tungerudi Misri. Wanasahau bahari ya Misri ya Shamu ilifunguka ikajifunga, wangeenda kupita wapi? Unataka urudi nyuma uende wapi? Umeplani kurudi nyuma, unataka uende wapi? Kurudi nyuma sio kuacha wokovu. Kurudi nyuma, moyo wako ukishashuka umerudi nyuma. Na nilisema kwenye mafunuo, naliombea mtu mmoja wakati naomba wa hapa, nikaona kichwa inarudi ndani kama Yakobe. Unarudi nyuma kwenda wapi? Unaenda wapi wakati Yesu ameandaa taji? Yesu ameandaa kofia yenye ushinda ya kuvalisha kama nilivyovaa. Wewe hujagundua kwamba Yesu ana jambo. Anataka ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanapewa ahadi kwamba ni Mungu mwenye enzi. Aliwaambia yeye ni Jehova, wanaendelea na utumwa. Lakini kumbe Yesu wa Nazareti ameandaa jambo mbele. Zinachoanza ni ahadi. Yesu hawezi kuanza kukupa, anakuahidi kwanza. Anapokuahidi usifikiri unapokea siku hiyo, inaendelea vurugu. Majasiri ndio wanakuwa washindi. Si useme amina. Mwambie mwenzako usirudi nyuma. Mwambie kwa ruhusa ya mchungaji huyo aliyeko kushoto na kulia, ninakutikisa ili usirudi nyuma. Mtikise, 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 mtikise. Anasema kila siku. Na hapa tuna neema, maana jicho lake liko hapa. Unachorudi nyuma unafuata nini? Kama ni mbinu za kufungua, Yesu atatufungua. Kama ni majira, hata sasa yupo anahusika kwa ajili yako. Unarudi nyuma uende wapi? Wakati fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, kila kitu, heshima na utajiri. Unarudi nyuma uende wapi? Kuna mtu Yesu anazungumza naye. Kuna mtu Yesu anazungumza naye. Unarudi nyuma uende wapi? Hapa ulikofikia. Hapo ulikofikia, sikiliza, wingu liko karibu kutoa kwenye miguu yako. Unaelekea wapi? Bwana Yesu atusaidie. Usirudi nyuma. Inawezekana ni kweli unajiuliza, hivi mbona nimefunga, nimeokoka ndio mambo yanakuwa magumu? Nisikilize, ni mbinu za adui kukukandamiza, lakini ni mbinu za Yesu kukuimarisha. Bwana Yesu atusaidie. Usirudi nyuma kwa hapa ulikofikia. Unaacha neema uende wapi? Huko kuna nini huko unakorudi? Mbinu hizo zilikuwepo tangu, ziliwashinda watu. Wewe unaenda wapi? Hata kama umelala njaa, sikiliza, Yesu anabaki kuwa Mungu. Bado na chakula hakijaisha atakupa. Ni kweli wanaweza wakarudisha watoto wote nyumbani, lakini Yesu bado yupo. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wakasikia kishindo cha wakoma. Oh, jeshi la Misri likafadhaika. Oh, nataka nikwambie watasikia kishindo cha miguu yako. Nataka nikwambie watakimbia, utaingia wewe mwenyewe. Kiko kishindo. Kiko kishindo. Shika hiyo miguu niombee kishindo. Shika. Bwana Yesu, ninaombea miguu vishindo. Jeshi la maadui likisikia mahali miguu yako inapita. Jeshi la maadui likisikia miguu wako wa kushoto waandamane na majeshi saba, mguu wako wa kulia waandamane na majeshi saba. Wasikia kishindo cha hiyo miguu, maadui wataharuki wakimbie, alafu Yesu apate utukufu, maana utakuwa miguu sio ya kwako, ni ya Yesu. Inayouma inapona, yenye vidonda inatakasika, yenye mgonjwa baridi anapona, waliokanyaga mapoza inaachia, miguu iliyofungiwa mali inaachiwa, iliyozuiwa kuingiliwa Kanaani inaingia. Tangu sasa iandamane na Yesu na kishindo. Sema amina. Sema, soma maneno ya kinabii. Mwambie mwenzako, unajua mtumishi amemaliza. Na wewe mshangae, mwambie, he? Sasa soma maneno ya kinabii kwenye waraka wa pili wa Petro. Wa Petro mlango wa kwanza 20-21.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kijua neno hili kwanza,
Mjue haya maneno kwanza yaliyosomwa hapa,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
kwamba hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Unavyotafsiri tu kama unavyotaka, unatafsiri unavyotaka tu.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Maana unabii haukuletwa kokote kwa mapenzi au atakavyo mwanadamu,
bali wanadamu walinena
bali wanadamu
yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuseme amina. Haya ni maneno ya kinabii, usirudi nyuma, maana Kanaani Yesu atajulikana kama Yehova. Yesu amejipanga kujulikana kama Yehova. Siwezi kuja na tafsiri yangu, nakuja na tafsiri ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ni unabii, utatimia kwanza kwako, utatimia kwanza kwako, utatimia kwanza kwako. Na kwa sababu ni mwaka wa kinabii na wewe ni mwana wa nabii, matendo makuu ya miujiza yashuhudiwe juu ya watu katika jina la Yesu. Lazima uwe kichwa, hautakuwa mkia. Lazima magonjwa yapotee, lazima shida zipotee, lazima Yesu awakanyage maadui zako, awabatilishe chini. Lazima miguu yako itoe kishindo cha kuharibu maadui. Lazima Yesu akutumie wewe kupata utukufu. Narudia, lazima Yesu akutumie wewe kupata utukufu. Yaani kuna mtu hajanielewa ng'ambo ile. Nasema Yesu atakutumia wewe hapo kupata utukufu. Yaani kama sieleweki. Nasema hivi, Yesu anataka akutumie wewe kupata utukufu. Amina. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Unabii wowote unaoletwa, na sisi tunaongozwa kinabii na Yesu, ndivyo ilivyo. Wala hatuhitaji comment ya mtu yoyote, tunamhitaji Yesu peke yake. Wala hatuhitaji opinion ya mtu yoyote, wala hatuhitaji suggestion ya mtu yoyote, wala hatuhitaji kitu. Tunamhitaji Yesu aseme kwa niaba yetu. Sisi ndio tunajua Yesu ametutoa wapi na anatufikisha wapi na anatupeleka wapi. Bwana Yesu atusaidie. Maneno haya ya kinabii niliyosoma kwamba Yesu atajulikana kama Yehova, yaani bendera ya ushindi. Na wewe ukiipeperusha sasa, yawe ya kwako katika jina la Yesu, ajulikane kama Yehova, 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 ajulikane kama Yehova katika jina la Yesu. Amen. Weka hiyo bendera kichwani hivi. Iweke kichwani. Haya, iweke. Bwana Yesu, ninakushukuru. Utajulikana kama Yehova. Lakini wakirudi nyuma huwezi kujulikana. Bendera waliopeperusha iko juu ya vichwa vyao, Yehova andiko juu yao tangu sasa na hata milele. Yesu, ahadi zako zitatimia kwao. Kwa Ibrahimu, kwa Isaka, kwa Yakobo ulijulikana tu kama Mungu mwenye enzi, lakini leo umekuja hapa kinabii, utajulikana kama Yehova katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi.